Saini mawaziri. Mimi haya mambo ya mikataba nayafahamu kweli kweli, na yameniletea shida sana, mwisho karibu nife. Mikataba yote ya nchi hii ambayo nimewahi kuiona mimi, na ni mingi, huwa wanasaini mawaziri. Kwenye huu unasema hivi, kuna maneno hapa yanasema hivi: mimi Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kuamuru na kuagiza na kukupa mamlaka wewe Profesa Makame Mnyaa Mbarawa, Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ukiwa Dodoma Tanzania, kusaini kwa niaba ya serikali ya Jamhuri ya Muungano makubaliano yanayohusu ushirikiano wa uchumi, ushirikiano wa kiuchumi wa uendelezaji, uboreshaji, uendeshaji na usimamizi wa bandari za baharini na za maziwani katika Tanzania. Imesainiwa Dodoma, Tanzania tarehe 3 Oktoba mwaka 2022. Na amesaini sahihi ndefu na maneno yanasema pale, Her Excellency Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano. Mawaziri, tafuta mikataba yetu yote, utaona mkono wa Mkapa, wala wa Kikwete. Magufuli nimesema haya mambo hayakuwa ya kwake. Marais huwa hawasaini kwa sababu rais anahitaji kulindwa. Likiharibika jambo kwenye mkataba, kikinuka, rais aweze kusema waziri ndio alikosea, sio mie, walinishauri vibaya. Ndio maana marais huwa hawasaini, wanapata kitu Waingereza wanaita plausible deniability, ile kukana kwenye akili. Sasa mimi hata sijaona. Ukiangalia mkataba una saini ya waziri. Hapa rais ameanguka yeye, na anamwambia waziri, na kuagiza na nakupa mamlaka ukasaini. Dhambi hii ni ya Mbarawa? Thubutu, thubutu. Mara wanasema oh, mwanasheria mkuu kapitisha. Kuna sahihi ya mwanasheria mkuu humu? Kuna ya Rais Samia. Na mara ya mwisho yeye hakuwa mwanasheria mkuu. Mwanasheria mkuu nilisoma naye anaitwa Feleshi. Amejifunga, ameingia mkenge. Anatokaje? Anatokaje? Ndio maana anawaandamanisha kina Wasira na uzee wao, anawaandamanisha nchi nzima wanautetea. Wanatembea nchi nzima, sababu mkataba uko sawa, uko sawa. Wanamshambulia mama kwa sababu ni Muislamu. Nyie watu wa Muleba, amesaini hii kwa sababu ni Muislamu. Kuna Uislamu hapa? Sheikh, kuna Uislamu hapa? Wanataka kuingiza mambo ya dini ili tusizungumze, ili tusimseme, ili tuseme alivyotukosea, na ametukosea kweli kweli. Hii habari ya udini ni ajenda tu ya kukwepesha hoja, na tusikubali kukwepeshewa hoja. Tumwambie mama, si nataka tumuite mama, mwambie mama, kama unatupenda sisi wanao, turudishie ya kwetu. Upeleki mambo ya kwetu kwa jirani. Jirani mwenyewe yuko Uarabuni. Hata ungesema Zambia afadhali, Dubai. Tumwambie salama yako, turudishie cha kwetu. Sasa nimesema Kikwete imetugharimu, na hizi ni za 2010, za toka 2017, trilioni 3 na ushee. Tukienda na huu wa bandari zote nchi nzima, mnafikiri tutakuwa salama kiasi gani? Tutakuwa salama kiasi gani? Siku tukiamka tukasema hatutaki kusikia cha Dubai Port, tukachukua kwa nguvu, tutapelekwa mahakamani. Mnafikiri tutalipishwa kiasi gani kwa uchafu huu? Hebu niambie, hao wanajeshi wetu hao, hivi tutapitisha kitu gani cha kijeshi hao Waarabu wasikione?
Hapo sasa labda tuwape.
Tutapitisha vingapi vya siri za nchi, siri za chumbani wasikijue? Na hili swali watujibu wanajeshi wetu wote, majenerali wetu wa majeshi na wa usalama wa taifa na mapolisi, tuambieni tuna siri gani tena hapa? Unakabidhi bandari zote. Tumeachiwa, mkataba unasema mamlaka ya bandari itahangaika na feri ile Kigamboni nani na pale kwenye majahazi ya samaki pale soko la samaki. Hiyo ndio himaya ya TPA. Kuna akili? Niambieni, kuna akili? Wanaoshabikia wana akili? Tutakuwa na akili kunyamaza? Tutakuwa ni taifa la watu wa aina gani? Milioni 60 tukinyamazia haya. Kwa hiyo tusinyamaze na tusikubali maneno maneno ya kijinga. Oh, wanashambuliwa kwa sababu ni Muislamu. Mimi nilianza na Mkapa. Niligombana na Mkapa kwenye madini, akanifungulia kesi na mtoto wa Profesa Tibaijuka Rugemeleza Nshala, si mnafahamu Rugemeleza? Si hapo Mhutwe kwa hapo Rugemeleza Tibaijuka, mama Tibaijuka ni mama yake mdogo, mfanya naye kazi. Tumepambana kwenye madini na Mkapa, tumekamatwa, tumefunguliwa kesi ya uhaini. Mimi nimelala ndani mkesha wa Krismasi 2002, na Mkapa alikuwa Mkatoliki kama mie na kama Nshala. Hatukuogopa kumsema. Amekuja Kikwete na mawizi wake ya Tegeta Escrow, tulimnyamazia. Hatukuambiwa oh, mnamshambulia kwa sababu ni Muislamu. Mshambulia kwa sababu mawizi wake. Amekuja Magufuli, hakusaini mikataba kweli, lakini alifanya mambo mengi ya hovyo ya kinyama, kuua watu, kuchukua mali za nchi kama za kwake na kuzipeleka Chato. Tulimsema, hatukuambiwa mnamsema kwa sababu ni Mkatoliki. Anakuja huyu anagawa bandari zetu, tunamsema tu mnaleta udini. Udini. Walienda kushauriana msikitini wayafanya haya. Haya ni maamuzi ya msikiti haya. Kuna maamuzi ya msikiti hapa? Alishauriana na imamu gani? Ili tuelewe ya kidini, watuambie alishauriana na shekhe gani kupitisha ushenzi huu? Wasituletee hoja za ajabu ajabu.